Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Malkia Karen. Malkia Karen bana, nitoka kuletea habari ya kwamba siku ya leo aliweza kuruhusu maswali kwenye page yake ya Instagram, ile Ask Me a Question kutoka kwa mashabiki zake, wakawa wanamuuliza maswali kuhusiana na yule mtoto, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, yule mtoto ni wa nani, mtoto wa nani nani, unajua zile. Watu wakawa wanaamini, wengine wakaamini kweli mtoto ni wa Diamond, kwa sababu tuweza kumsikia Mwijaku pia aweza kuongea vile kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa watu walikuwa wanaamini hivyo, walikuwa wanasubiri kuona Malkia Karen yeye atasema nini kuhusiana na huyo mtoto. Sasa kuna swali aliweza kuulizwa, aliulizwa kwamba ni kweli umezaa na Diamond huyo mtoto wako? Yeye akasema kwamba hapana, mimi sijazaa na Diamond huyu mwanangu. Juma Lokole akawa akalipata lile jibu la yule mdada Malkia Karen, lakini pia na swali ambalo aliweza kuulizwa. Yeye akaja akacheka kabisa kwanza, akacheka sana, akacheka mno kwa dharau, akasema kwamba hili daraja la wengi kweli, sema wanajikaza wengine, kwamba kwa kweli Diamond ni daraja la wengi kweli kabisa. Sema nini? Wanajikaza wengine. Diamond huyu huyu wampambanishe na kila anayejiita msanii ndani na nje ya nchi. Anasema Diamond huyu huyu kila mwanamke mwenye ujauzito yeye ndo baba jamani. Diamond huyu huyu kila dada katembea, kila dada hapa mjini katembea naye tena yeye. Diamond huyu huyu ananyonya wasanii wenzie, yeye tu huyo huyo jamani. Diamond huyu huyu kila siku anaingia kwenye tuzo za kimataifa yeye peke yake. Ukitaka kujulikana mtukane Diamond huyu huyu, Diamond huyu huyu tu jamani, nikumbushie na mengine. Kizuri kinajiuza kweli na kibaya kinajitembeza. Shikamoo Diamond Platnumz. Sasa ndio ashuki ngo, hata siku moja hatakuja kushuka, licha kuwa mnamwongea kila siku kwamba kweli Diamond ni daraja la wengi kweli, na watu wengine pia wanajikaza kwamba Diamond huyu huyu wanampambanisha na kila anayejiita msanii ndani na nje ya Bongo. Diamond huyu huyu kila mwanamke mwenye ujauzito yeye ndo anakuwa baba wa mtoto. Diamond huyu huyu kila dada akatembea naye mjini. Diamond huyu huyu jamani ananyonya wasanii wenzie. Diamond huyu huyu kila siku anaingia kwenye tuzo za kimataifa peke yake. Na ukitaka kujulikana mtu kama Diamond tena huyu huyu Diamond kwa kweli ni habari nyingine. Kwa baada ya mwanadada huyu kusema kwamba hajazaa na Diamond, Malkia Karen, Juma Lokole amekuja kusema kwamba yani kwa kweli watu bana kila kitu Diamond Diamond Diamond, mpaka jamaa kijana watu anachoka sasa. Na ni kweli kwa kweli, unajua ifikia point mpaka unajishangaa mwenyewe, unaweza kupita sehemu unasema na hii taarifa tena inanihusu mimi. Unajua unakuta hata wamekuandika hata hivi na hivi, Diamond amefanya hiki na hiki, wakati wewe hujawahi kufanya hicho kitu ambacho anakiongea. Ndio hivyo, ni sehemu ya maisha kushakuwa star bana. Sometimes nikukubali kila kitu ambacho kinakuja mbele yako. Nikukubali kwamba sasa hapa atafanya nini sasa, kama imeshatokea hivi na kila mtu ananiongea hivi, sasa mimi napingaje, najitoaje? Wanasema utasikia Diamond huyu huyu ana wivu na wenzie. Jamani ka aisee, Diamond ana kazi sana aisee, baba wa watu. Huyu anasema kwamba kweli kabisa Dai anatoa mwanamke natural mwenye akili kama Zari. Wanasema Diamond huyo huyo anawaroga wenzie. Kwa kweli jamaa ana mzigo mkubwa sana mno, maskini wa Mungu. WCB for life. Wanasema kwamba Diamond huyu huyu Wema akampa mimba. Wanasema kwamba Diamond huyu huyu anatuimbisha huo mnazi umekatika tunachezaje balala watu wazima jamani. Diamond huyu huyu anatufanyia mambo ya ajabu sana sisi watu wazima maskini. Wanasema Diamond huyu huyu awalee machao wote mpaka wa Konde Gang. Diamond ana kazi, una familia kubwa sana. Pole kaka, lakini ni sehemu ya maisha. Diamond huyu huyu naona imekuwa ni kama hashtag. Diamond huyu huyu kila akitoa nyimbo wanasema ni mbaya, lakini YouTube inakuwa ya kwanza. Spotify, Apple Music, Boomplay inakuwa inaongoza. Diamond huyu huyu ndo wa kutukanwa. Diamond huyu huyu bana ana kazi sana. Diamond huyu huyu ni maji, usipoyanywa utayaoga, usipooga utayanywa. Chezea Simba wewe. Diamond huyu ni mchawi. Wanasema kwamba Diamond huyu jamani akaamua kutembea na Zuchu. Diamond huyu huyu kampokonya gari mpenzi wake Alia, kuwa na rafiki yake na Zuchu. Sio maneno yangu jamani, maneno ya walimwengu wa Insta. Wanasema jamani, Diamond huyu huyu kamlala mara Jamani. Mzazi wake. Okay. Wanasema kwamba 90% yana ukweli, 10% tu ndio yanasingiziwa. Hamisa angewasikiliza hadi leo hatusingejua kazaa naye wangapi wamefungwa mdomo. Wanasema Diamond huyu huyu aache kutumia machawa. Diamond huyu huyu akitaka mkono mshindane ukatae. Diamond huyu huyu anamroga kila msanii aliye juu. Jamani, Diamond ana kazi sana ndugu yetu. Pole sana ndugu. Wanasema kwa hiyo mtu analazimisha ili wanajua ni Mondi, usishangae siku waseme mke wa Akiba Mondi ndo kamzalisha. Kila kitu ni Diamond maskini. Yaani huyu baba ana kazi sana. Wanasema Diamond huyu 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 huyu. Wanasema Diamond huyu ana njugu zake mjini. Wanasema kwamba habari tumefungua mzigo mpya, okay? Wanasema kwamba huyu akitoa hit song wanasema ni mbaya. Diamond huyu anaroga sana na sie na nyinyi muende mkaroge kama mnaona anaroga mshikaji. Tatizo watu wana wivu, wanamuonea wivu kijana wa watu. Wanasema kwamba Diamond huyu huyu akishinda tuzo akanunua. Diamond huyu huyu akinunua kitu fake, akinunua kitu wanadai ni fake. Diamond huyu huyu yani ni huyu huyu tu jamani. Wanasema kwamba Sau ana siku hizi anatoka na Zuchu mpaka akagombana na Alia. Diamond huyu huyu. Wanasema kwamba Diamond huyu huyu aliachana Wema, Tanasha, Zari, Hamisa. Huyu huyu Diamond ana tabia ya ajabu sana. Huyu huyu Diamond ni Freemason. B ila Juma, kwa kweli huyu huyu Diamond aisee ana kazi sana. Mara huyu huyu katembea na Mimi Masi. Diamond huyu huyu kamsababishia mama Tariki asiongee na watoto wake. Diamond huyu huyu akishinda tuzo kanunua maskini. Pole sana kwako Mondi Bin Laden. Wanasema kwani kila mtu ni lazima azae na Diamond? Sema mwanzo huwa wanakataga hivyo hivyo, mwishowe wanakubali. Wanasema waambie uwezo wa Mungu, mambo yake yatazidi kunyoka tu. Diamond huyu huyu yeye ni tajiri na wasanii wengine wanaonekana kama Dudubaya hawana pesa, wana hali ngumu ya kiuchumi. Diamond huyu huyu ndo habari ya mjini. Wanasema wameshindwa kumshusha baba zao, mabosi zao, wataweza hao machoko? Mwenzao Alikiba anaumwa ugonjwa wa makasiriko kwa kutaka kupambana na Diamond, lakini hataweza. Diamond huyu huyu ni mshindi, ni ushindi kiuchawi, unishindi kiuserikali, unishindi kifedha, eti huyu huyu toa mkono tushindane. Wasema Diamond huyu huyu hataki crew yoyote ile imfunike. Sasa Diamond huyu huyu ndo akutumia maroboti YouTube jamani. Hemu tupumzisheni kidogo. Jamani Diamond huyu huyu jamani mtamuua kwa stress mwaka huu. Wanasema Diamond huyu ni mchawi sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako la kwanza, usisahau kusubscribe.